Amen. Panapo majira yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake akawatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Ndio. Ndio.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Ndio. Yes.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mkononi wa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Ndio. Yes.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi.
Kanisa ikafanya namna gani? Ikacheti kwa simu yake ya Facebook. Kanisa ikafanya ni papa, soma maandiko papa. Soma maandiko tafadhali.
Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Ikakuwa ina cheti kanisani ama kuona ikaomba.
Ikamwomba Mungu kwa juhudi ya Petro.
Chapie Bwana makofi. Tulia Bwana chini sasa, nipige pige kidogo tu, utanisamee kidogo. Bwana sifiwe sana. Leo sasa Pastor Fire leo anakuwa mkali, hapana. Na kuna wakati ambao tunacheka, wakati mwingine tupika. Amen. Ili turekebishe mambo. Petro ni kiongozi. Petro ni mtu ambaye anatumika na Mungu miujiza kubwa sana. Petro ni mtumishi ambaye anafanya miujiza mingi sana. Maana yake akona powerful. Lakini wakati Petro anafungwa, nani anafunga Petro? Herode. Huyu Herode kwa ufunuo yangu, huyo Herode ni masimu yako ambayo unayo, ndio Herode huyo. Herode ni huyo yote ambaye anazuia wewe usifike kwa malengo lako ambayo Mungu anakuandalia. Ndio Herode. Amen. Herode ni huyo ambao apende wewe ufanikiwe kwa maisha yako, ndio Herode. Herode inaweza kuwa magonjwa ambayo inakutesa kila siku, ni Herode. Inaua kaka yako na wandugu wako, leo inakuwa kwako. Ni inaweza kuwa Herode. Lakini maandiko yanasema wakati wanashika Petro kama kiongozi, kanisa hakubaki mchezo, hapana. Kanisa iko inajifungia, inaomba, inalia. Nguvu ya kanisa inaangusha milima. Nguvu maombi ya kanisa inaangusha pepo ya giza. Maombi ya kanisa inaangusha miloleo yote. Maombi ya kanisa. Wakafunga kiongozi yao. Haleluya. Leo unaangalia papa ni mwanadamu, si robot. Anaweza kuonyeka pia, anaweza kufa pia. Mimi kanisa unafanya kila siku baki tu mtoto mdogo tu, mtoto kidogo tu kanisani. Omba hataki kuomba. Haleluya. Unaingia kanisani kuliko hata tulie, hataki kuomba, tulie basi kufunza maombi. Kidogo unatoka nje, kidogo unatoka nje. Unatoka kufanya nini? Si wakati unakuwa kanisani, si maliza kila kitu kama sio ende kumaliza kila kitu. Ingia kanisa, baki presence ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo kanisa la fasa madrama. Fasa mchezo. Ukipata tu neema upate kanguo mpya. Ya, hatutaki kula maji kanisani. Upate shuka, pata naye atatoa furaha, wewe unasema hey, mimi na haona kila kitu. Mapuliza tu, lakini unafanya mchezo kanisani. Maabudi naanza unafunga tu macho pia unalia, unalia, unalia pita kanisani. Haleluya. Kanisa tubalike. Haleluya. Yesu wakati kazi ya huduma yake, wanafunzi yake anamwambia utufunze kuomba. Kanisa inasimama kwa misingi ya maombi. Ni vigumu shetani afaulu malengo yake kanisani. Hello? Hello? Sisi ambao tunahubiri kwa madhabahu, maisha yetu yako hatarini. Usione baba na tele ni nguvu ya maombi. Maisha yake kwa hatarini. Bana mwinda njia yote. Maombi yake na akiongeza maombi yenu pia inamkava mzuri sasa. Mimi hawataka kumwombea. Sieni mtu wa maombi aombe tu. Hata mafungo afungake. Nikikuswali unafanya mafungo siku gani ya kuombea mchungaji wako? Utaanza masababu, mimi ni mtu ya pressure na kula madawa. Mimi ni mtu ya stomach ni kama sikuli. Wewe ni kukula kuanzia mwanzo ya mwaka ya mwezi mpaka mwisho, ni kukula tu, kukula tu ovyo ovyo tu. Lakini hauna afya nzuri.
Hataki unaingia kanisa tu baada ya warudi ni hivi tu, kama mtu anaangalia tu mkingo wa maragi ni hivi tu. Kanisa tubadilike. Hello? Kanisa tubadilike. Tukibadilisha style yetu, nguvu ya Kristo itarudi kanisani. Tutaomba tu hapa na deliverance inaanza bila mtu kugusa. Kwa sababu gani? Kanisa inajaa na moto. Lengo ya shetani kubwa ni kupunguza nguvu ya kanisa ili afanye ajue sasa kila ambaye anataka kufanya kanisa atafanya. Bala ngapi unaona makanisa ambayo hayana nguvu ya maombi? Bachungaji beko kwa Freemason, beko kwa Illuminati, beko kwa kwa madhabahu na wababa mapete wanafanya vitu hatari hatari. Kwa sababu gani? Haya kanisa na moto. Ndio shetani anatawala mpaka kwa madhabahu. Haya maombi tunaomba si faida mchungaji, hapana. Haya maombi ni faida yako na familia yako. Amen. Haya maombi unadharau. Haya maombi kwa mawazo unakataa. Haya ni faida yako tu leo. Kama unaishi ni nguvu ya maombi ambayo unaomba leo. Bwana asifiwe sana. Kanisa, rudi kwenye msingi ya maombi. Kanisa, rudi kwenye msingi ya neno la Mungu. Elewa kwamba tunaishi ndio Kristo akija wakati wote. Itakuwa kanisa namna gani? Bye tu, mtanisamee nitapiga fasi yote ili turekebishe mambo. Mwimbaji akifika hawezi kuomba, anakaa tu. Alafu akitaka pite mbele, anaombisha kidogo tu, hey, tunasisi tuombe. Unakuja unakuja kwa maombi naanza. Wewe kama mwombaji, kama mtumishi wa madhabahu, inabidi usimame na moto ya kushangaza mwimbaji yeye mwenyewe yuko na masimu, ana chat na machi yake. Unajua shida yake, ana chat kanisani. Bingine kiangalia tu nikisema Mungu unipe tu hekima. Kama nilikuwa tena na nundo pale kwa pa na pia kichwa. Kanisani ndio walifanya mchezo. Mungu akapiga watu kanisani. Yesu wakati kada watu wanafanya mchezo kanisani akawapiga. Yesu. Na mtu anakuja nyumba kanisani anataka tu kidogo tu, leo maombi mahubiri leo inakawia sana, inatoka tu. Kwa sababu gani? Anacheka vitu yake. Naye simu hata mtanisamee kweli. Haleluya. Kanisa, tukisimama imara hii mwaka hii tutafika kwa malengo yetu. Papa akue asikue, lakini lengo la papa anataka kanisa isimame kwa misingi ya maombi. Haleluya. Haleluya. Baba ni mtu wa maombi, lakini mtoto anakuwa goi goi ya mwisho. Naye kwa Bible hii kitu inakuwa kama drama. Bible haujai hataki mchungaji wako anasema okay, Bible ni faida yako hii Bible. Unajikausha tu, unapenda tu pesa ya kununua Bible, unakula makangumu, ukule maandazi vitu ngumu ngumu. Alafu unapata magonjwa, anakuwa baba niombee leo ninalala vibaya. Unakula vibaya ndio unakuwa kusumbua nayo ofisini. Bingine tu kufunza tu ofisini. Nunua Bible ukule neno ya Mungu. Hii matumbo yako kunuma hii haitakuwa tena zaidi. Mnatupatia kazi ngumu lakini kutoa utoe kitu. Wakati kutoa unajifanya kucheza kwa simu. Sisi tunafikiri kama unatoa pesa kwa ajili ya pesa kanisa, kumbe unacheza ma game ya watoto kwa simu. Hiyo ukimie tu wakati ya sadaka. Mtanisamehe kweli. Nikipata wakati nikagonga na gonga tu. Bwana asifiwe sana. Kanisa tubadilishe. Ukitaka Mungu afanye kazi kanisani yake, ukitaka kuona unabii yote itimie, badilisha namna ya kutafuta Mungu. Ndio unaweza kucheka ni mzuri. Na mimi napenda na ubiri ucheke, na mimi nafurahi. Hii neno la Mungu ingie ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kanisa, kwani hawapendi kukomaa? Kila kitu yule wana force, silamu kaomba, silamu kafanya. Kwa nini? Kanisa leo tuna tabia mbaya ya unafiki. Elewa kama unafiki na mchawi wote ni kazi moja, tofauti ni masaa wanatumia. Bwana asifiwe sana.
Kanisa leo inakosa nguvu ya kuambia wazi kwa wazi, kweli kwa kweli. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mfupi ndio, lakini kukosea na kutwanga kweli kwa hivi. Haleluya. Mtu ambaye anakuambia kweli ndio anakupenda sana kuliko mtu ambaye anakudanganya pale, hey, tuko pamoja, na nyuma ukipia mgongo anakumaliza. Huu ni shetani. Munafiki na mchao bote ni kazi moja, nikisema bote ni machao. Tofauti ni masaa. Mnafiki anatumika tu mchana, mchana anatumika usiku. Kanisa leo unajaa wanafiki. Tena mbele ya baba hata hamna taibu. Hamna aibu. Tena kwa ofisi papa ni hii masiku kabisa shetani ananikalia, atakukalia mpaka mwisho. Bala kuombea pale unatoka wewe wa kwanza tena kuteta mchungaji wako. Baadaye unakuwa tu pale ombea maji. Haya maji itageuka maji moto, unaumeza na kuchoma tumbo yako. Roho ya unafiki. Yesu akiwa duniani akaanza kutana Mafarisayo, banatangaza injili ya kweli ndani kumi na wanafiki. Haleluya.
Amen.
Kanisa tuko mlevo ya kuambia kweli sisi kwa sisi, si unafiki hapana.
Amen.
Anakosea, enda ndugu yako mwambie dada yangu aka na hiki hapana, sijafurahi tabia. Yeye anasema hapana, unisamehe, unisamehe, narudi pamoja. Ndio kanisa hii. Kuliko dada anasema baya, hey, kama unamchukia, hey, akisema makosa akifanya nguo mbaya ama anacharika mahali, hey, tunale mbaya ataisha kabisa. Na mnaimba kwaya moja, mko hata maombi moja, lakini mnamalizana tu, mnamalizana tu kanisani. Alafu wakisema Roho Mtakatifu shuka, na wapenda shuka Roho, ashuke wapi? Ashuke wapi? Kufanya nini na wewe? Mnafiki mkubwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kanisa, turudi kwa misingi yetu. Unahubiri bangapi kanisani? Bangapi kama kanisa unafanya kazi kanisa ya kuandaa mtu una nani? Wewe unaokoka ndio, alafu marafiki yako ujapeleka injili mpaka unabaki tu, hey, banabaki balevi, Mungu anatoa pale. Kwa nini kama anakutoa hiyo ndio Mungu aone kuwaokoa tu vingine kwa ulevi? Unatoa bangapi? Musa wakati ambao akatoka Farao akarudi akaenda kutoa ndugu yake bako kwenye utumwa wa Farao. Wewe unatoa ngapi kwa ulevi? Unatoa ngapi kumsharati? Bwana asifiwe sana. Fanya mkono hivi. Si chapa hata makofi mzuri. Najua tu unakwazika utaona chapa makofi hiyo. Bwana asifiwe sana. Soma maandiko. Wafilipi 4:25. Unisomee kabisa papa, nisomee mzuri hii unasoma na gonga kitu. Unasoma na gonga kitu. Mpaka kieleweke mzuri. Tukatumia hekima sana kanisani ya kunyamaza lakini msikii. Masimu tu, masimu tu, maneno tu, mabingereza mingi. Ya nini? Ah. Some baadaye Waefeso. Waefeso 4:25 inasema jambo gani? Changamoto muda wangu.
Kitabu cha Waefeso 4:25.
Peke yake ndio.
Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake.
Ndio. Tutoe uongo katikati yetu kama kanisa. Haleluya.
Amen.
Toa uongo. Haleluya.
Amen.
Unasema ukajikaza mpaka kwa sababu uonekane ku TV mpaka sasa Bwana asifiwe. Mimi nitatoa 50,000 waone keyboard. Bana kutafuta sasa huyu mtu 50,000 unazima na simu, una change number. Unahama kanisa. Naye barabara kanisa utemee tena hivi. Mungu. Moyo kwa na papa, papa ninakuja. Tukangana papa tunacheka tu. Una niko na jina nakuja. Kumbe ana hapa. Analewa tabani. Anakuja hapa kutoa mambo mingi. Hapana. Kwani hautaki kusema kweli kanisani? Tuondoe uongo katikati yetu.
Wewe ni wa kwanza kuvunja ndoa yako, lakini kufika kwa ofisi ya papa, huyu mwanaume ni mbaya sana, huyu mwanaume ni malaya. Ni kweli? Mungu mkubwa sana. Tena machozi ya mingi tena pale kama maji. Grrr. Papa sasa pole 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 pole. Mimi si kweli. Na mwanaume anakuwa mimi nampenda mke wangu. Maneno kwa tofauti. Hii ambayo Biblia inasema na wewe Bwana tofauti. Mungu. Endelea Injili.
Basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Kwa maana tu viungo, kila moja kiungo cha wenzake.
Amen. Inatosha pale. Haleluya. Haleluya. Hii kanisa iko na nguvu. Inabidi maombi yako, tabia yako na yangu yote ndio inafanya nguvu ya kanisa. Kwa sababu sisi wote tunategemeana. Amen. Ambie mwenzako tunategemeana. Mwambie tunategemeana. Haleluya. Kwa hiyo tusemeshane kweli sisi kwa sisi. Hii tukue kwa njia ambayo ni sahihi. Bwana sio sawa. Haleluya. Kanisa, unataka Mungu afanye kazi. Unataka hitaji yako ijibiwe. Watu katala bongo yote, watu sema kweli. Haleluya.
Amen.
Nena kweli na kweli itakuweka huru kweli.
Amen.
Mimi siwezi kunyamaza kimya nione bimbaji anafanya ujinga, mimi niko hapa. Kama niko hapa. Mimi niko chini ya miguu hapa, lakini nikiona ujinga nitakuwatakia pale pale. Sitamwambia hata yeye.
Amen.
Nakuja kabisa.
Amen.
Bahati mbaya nikikuta tu wewe unakuwa unalewa hivi, nikikupata mimi nitakwambia kweli. Na nikuchota mapicha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kanisa leo hata meza Bwana akulaki meza Bwana. Siko Mkristo. Fanya mkono hivi. Mara ngapi unasikia meza Bwana? Meza Bwana tu. Mara ngapi? Haleluya. Mara ngapi wewe unasikia meza Bwana? Ni agizo ya kanisa. Mungu akamwambia fanyeni hivi kwa kunikumbuka hadi nitarudi kuchukua kanisa yangu.
Amen.
Fanyeni hivi. Haleluya. Kama kule meza Bwana, mbingu gani unategemea? Tena unajikausha na mimbo, mbinguni tutaingia tu mbinguni kwa baba. Baba gani? Wewe na baba yako mbinguni, baba gani wewe utaingia? Acha ujinga. Baba gani utaingia hapo? Badilisha tabia yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kanisa, napenda maombi yako, ubadilishe style yako. Hii Mungu afanye kitu. Mungu afungue milango ambayo zinafunga. Petro akafunga. Bakamweka gerezani. Milango ya chuma. Miguu wanafunga na chuma. Mikono wanafunga. Basi hawezi kutingizika. Lakini Petro alikosa nguvu ya kuomba. Kwa sababu hakuwa wakati mbaya sana. Lakini kanisa huku, maombi ya kanisa. Maombi ya kanisa ikatingiza mbingu.
Amen. Amen.
Maombi ya kanisa ikatingiza mbingu.
Amen.
Bakatilia malaika kona pale kwa sababu mbingu ikasikia maombi ya kanisa.
Amen.
Maombi yako ni thamani sana.
Amen.
Inaweza kufungua watu ambao wanafungwa.
Amen.
Maombi yako ni thamani sana.
Amen.
Inaweza kuangusha ukuta ambao inafunga, inazuia baraka zako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Simama kwa miguu zako kanisa. Kanisa, tuache kichwa ngumu. Simama, inabidi simame. Tuache kichwa ngumu. Tape mtu Mungu makofi, atatuongoza kwa kipindi kama hiki.
Mtu wa Mungu ubarikiwa sana.
Asante papa.
Mungu wangu akuongezee. Vile umesimama hivi.